Ndani humu Simba kuna nini? Ateba. Hivi Ateba ana futi ngapi? Ateba nisema hata kini ni kirefu, bajaji yenyewe ni mbovu kwa Ateba mtafunga magoli ya vichwa. Ndugu mwandishi wa habari, kuna Baka, ule moto ni hatari. Pale round about kwenye kitovu kuna Aucho. Huyo Aucho anatisha, zile rasta zake isha sana mshahara wa Shabalala. Ndugu mwandishi wa habari, sitamaliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua, alikula sahani 300 za pilau. Kila siku anakula mbuza na mmaliza mpaka na mkia. Akikimbia pale, serikali inatudanganya, oh, uwanja wa taifa tunaujenga, uongo. Nani Pacome kakanyaga kanyaga nyasi kila siku anadidimiza. Huyu mtu ditu ditu limetoka kule, yani ase lile. Aziz Ki. Aziz Ki mwanangu akipiga shuti. Manula sio sasa hivi hadaki. Kwa nini baada ya Aziz Ki kuja Manula kakaa pembeni? Alipigwa mikono mpaka sasa hivi na uongo. Manula bado kijana kashalemazwa na Aziz Ki. Yaani Yanga nzima, kikosi chote cha Yanga ni sawa sana Barcelona, Madrid, Manchester, ndio kikosi hiki kimoja cha Yanga. Akili moja ya engineer inayofanya kazi ya kimipira sawa sana kikosi chote cha Azam na Koro.
Kumbe ni kubwa namna hiyo.
Hii Yanga kubwa wewe. Yanga ni baba lao. Yanga Konki Master. Unavyoongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid zile kule, lakini Simba hata mawantirio wanaopika chakula akivaa jezi, Simba akiingiza kikosi Simba anafungwa.
Sasa mechi hiyo itaisha ngapi?
Nakwambia hivi, narudia tena. Ndugu mwandishi wa habari, narudia tena. Kesho Simba asiposuru Simba kesho. Narudia tena, navua na miwani Baba Rabiat. William wa Simba yuko wapi? William Koro yuko wapi? Mechi nimeshaiona. Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Ateba mfupi, Shabalala na vidonda vya tumbo. Nani Kibudeni Sirika sasa hivi anataka kufanywa massage. Kesho mechi ni suluhu. Wasiposuluhu kesho, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, yani wasiogope kabisa. Wasiniogope. Wachukue panga, lile panga refu lile. Wanikate mguu ka, alafu huo mguu wautwangie kisamvu. Mama yangu mzazi aliyenizaa naye Simba kindakindaki, yeye ndo atwange kisamvu. William wa Simba hawana hesabu ko ko ko. Na serikali yetu tukufu ndiyo tuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Iliyotuondolea majanga ya dunia. Majanga ya dunia tunasikia nchi zingine. Ikisikia hiyo habari kwamba Baba Rabi atakakatwa mguu, hilo swala singilie. Kesho Simba mnakula pacha. William wa Simba kesho pacha.
Lakini wao leo wanasema wanakuja kushuhudia kile ambacho walishuhudia dhidi ya Tabora United.
Nani Simba?
Au Simba.
No, wasikalili. Wasikalili ndio Simba, yani Tabora alitoa mchezoni na Azam, lakini Yanga iweze kapigwa marais. Mpira ulimdundia Tabora, sijakataa, ukamdundia Azam, lakini uwezo ukadunda tena kwa Al Hilal. Hii ni Yanga ndugu mwandishi wa habari, kuna Boka. Boka juzi alipigiwa simu Mwanza, mwizi wako tumemkamata. Boka alitoka Dar es Salaam dakika 30, kakimbia na mguu kaenda Mwanza, kamtia mwizi ndani, katoka Mwanza na mguu kakimbia mpaka hapa. Boka ana vikombe vitatu vya riadha, alikuwa mkimbia riadha yule. Juzi alikula mbuzi wawili akawamaliza. Huyu ndo Boka. Nani injinia amemtoa mbinguni kabisa, kashushwa na Mungu. Ukimwangalia hapa kwenye kwapa ana muhuri wa Mungu. Kacha nenda ukachezee Yanga. Aziz Ki unamjua wewe? Aziz Ki unamjua?
Lakini ndo hapo hapo alipita Tabora.
Nakwambia Tabora mpira umemdundia. Tabora ana uwezo nani Al Hilal ana uwezo kulifunga. Tabora ilikuwa ni bahati mbaya, kanifunga, wameenda kurabata kule mzunguko wa pili sasa. Nitachomfanya nani? Nina hasira Yanga Omba Yanga sio na kisasi.
Tunalipa kisasi leo. Alitutoa kipindi kile.